Nataka nikuulize, hii ni tabia gani? Kuingia chumbani kwa kakako kupekua mpaka hatua ya mwisho. Nini ulichokuwa nakitafuta mle ndani?
Shemeji, wewe hujui chochote na ndio maana unazungumza yote ambayo unazungumza. Nisikize nikwambie shemeji. Mwambie mumeo sitaki afuatilie mambo yangu. Afate yake, mimi nifuate ya kwangu. Kama ataendelea kunifuatilia, tutaonana wabaya.
Mimi nina imani shemeji, wewe hukufanyiwa jando shamba. Na laiti kama jando ungefanyiwa shamba, usingeyafanya yale uliyofanya chumbani kwangu. Unajua kaka yako anaishi na mke. Wewe kuingia ndani kulipekulia vile.
Wewe, yaani mimi nimekutuma uende kwa ustazi kutokana na hili jambo ambalo linatukabili. Wewe umekaa tu hujakwenda kwa sababu gani mpaka muda huu? Eh? Yaani unajua kabisa tuko kwenye matatizo na uko kwenye matatizo makubwa. Lakini wewe hapo ulipo umedharau. Kwa nini unafanya kama hivyo? Kwani wewe upati uoga? Hili neno tukiliachia litakuja kutuzuru wote pamoja na mimi mwenyewe. Nenda uniletee majibu, utanikuta. Nenda na urudi sasa hivi, uje kilingeni. Haya. Mtoto ana balaa sana huyu. Binadamu hana uoga, binadamu haogopi. Na mtuma nenda kaombe msamaha yule bwana, tusikilizane tuelewane ili tuweze kumsaidia. Lakini wapi wapi wapi, sijui viumbe gani hawa binadamu jamani. Ah! Haya.
Shemeji, una haki ya kuzungumza hicho ambacho nakizungumza leo. Ila hujui tu kanifanyia nini mimi kaka yangu. Nisikilize shemeji. Mwambie mwenyewe muhusika kama ataendelea kunifatafata nitauvunja udugu na hatokaa amini. Tena awe makini sana.
Nisikilize nikwambie, umesahau kitu hiki kimoja. Sawa, ndani umeingia, umepekua vile unavyotaka, bado zamu yangu nipekue na mimi. Nipekue.
Mama, mimi nimekuja. Nimejaribu kupita ofisini kwako, sikufanikiwa kukuona, na ndio maana kufuata kwako. Kikubwa kilichonileta hapa, mimi nilikuwa naomba mnitoe katika mambo yenu ambayo mnafanya wewe na brother. Kwa sababu mimi siamini kupitia njia zenu. Ninao njia yangu sahihi ambayo naiamini kiupande wangu. Na ndio maana niko hapa.
Hilo unaloongea haupo sahihi. Mimi ni msaada wako kwako, kwa sababu kwanza hapo unapoongea wewe sio wewe, una matatizo mwanangu, na mimi ndio msaada wako.
Mama, mimi msaidizi wangu ni Mungu pekee. Hao mengine mlioniletea mimi nashindwa kuielewa kwa sababu wewe mwenyewe unaonekana ni Mswahili Swahili mwenyewe ueleweki.
Siku zote tamaa humponza mwanadamu. Bila kujua, tamaa hubadilisha kila kitu ndani ya dakika moja tu. Kwani imeandikwa, maji hayakumbatiwi kama jiwe, bali jiwe hugeuka uso wa mateso na mauti. Ama hakika dunia jeneza la maasi, kuzimu ni fumbo la mauti.
Mimi sihitaji matatizo.
Na nisingependa nimvunjie yoyote heshima kati yenu. Cha msingi mniache na maisha yangu, nyie mbaki na maisha yenu. Sitaki kusikia ndenge wala ndombo.
Narudia tena, mimi ndio msaada wako kwa sababu hulijui ulisemalo, matatizo unayo.
Nadhani umenielewa. Matatizo ni ya kwangu, sio ya kwenu. Nikiumia ni mimi, sio ninyi. Sina la ziada. Mkiendelea msije mkanilaumu.
Hodi.
Karibu.
Halo? Ameanguka? Wapi? Kwa Manyasimbo. Sawa. Nakuja sasa hivi.
Kaka samani.
Halo. Hapa sio kwema. Nataka kujua kwani wewe na ndugu yako mna tatizo gani? Haiwezekani aje apitilize mpaka chumbani, apekue mpaka hatua ya mwisho na katoka mikono mitupu. Namuuliza ndani ulikuwa unatafuta nini? Hana majibu anaonijibu. Zidi tu ananiachia maagizo, sijui nikwambie udugu utakufa. Mna tatizo gani? Mimi nataka kujua. Ndicho alichokifanya leo humu ndani. Unajua kaukwaza sana moyo wangu eh? Sikufichi, yani naumia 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 na nakusubiri basi urudi. Aya, sawa. Sawa.
Bila samani.
Ameni. Naomba unisaidie kunipeleka hospitali mama. Tumbo inaniuma sana.
Oh, pole sana. Ila pia sitaweza kupeleka hospitali kwa sababu niko olesi sana kuliko unavyofikiria. Ila kwa sababu hapo ulipo sio mbali na inapopatikana bodaboda, acha nikupatie nauli uweze kwenda ili wewe kuchukua bodaboda, sawa?
Nashukuru. Samahani kaka, niko naomba nisaidie namba 10.
Ah, okay.
Tumbo inaniuma sana.
Habari yako dada?
Safi.
Samani, nimepigiwa simu kwa kakaangu ameanguka na ameletwa hapa.
Oh, wewe ndo mdogo wake na mambo leo?
Ah, ni mimi.
Aliletwa hapa kagua huduma ya kwanza na mama, lakini umechelewa sana. Hayupo, kashaondoka.
Okay. Iko fresh kabisa.
Ya, anaendelea vizuri.
Mama yupo?
Ah, hapana, mama hayupo, katoka.
Sawa, asante.
Sawa, karibu.
Unajua toka umefika hapa sikuelewi. Kuna shida gani?
Sayuni rafiki yangu, eneo unaponiona siko sawa kabisa.
Ah, unaonekana shida, sijui nini shida inakufanya usiwe sawa.
Hivi Sharifa amesafiri au amepotea?
Aise. Yaani Sharifa yupi unamzungumzia? Mwanamke wako?
Yeah.
Leo umevuta bange hapo? Kwa sababu unaongea vitu kama umevuta bange mzee. Sharifa si tumezika au?
Ah. Ina maana Sharifa amefariki?
Acha upumbavu wewe. Hivi unafikiri ndugu zake wakipita hapa wakikusikia unaongelea swala la Sharifa na wakati tumezika umesimamia msiba vizuri, watakuelewaje labda? Sikia mwanangu, acha kuvuta bange. Yaani hiyo ni bange na itakachokuja kukufanya hapa mtaani kila mtu atakuona wa ajabu. Maana haiwezekani mtu umefiwa kabisa na mimi ndo nilikuwa rafiki yako, nimekusimamia vizuri. Mwisho siku unasema Sharifa kwamba umeona nini?
Sayuni rafiki yangu, acha niende tu.
Watu wanapenda vibaya sana. Ah, ndo niliambiwa mapenzi ni upofu.
Yaani haiwezekani mdogo wangu ukaingia ndani kwangu tena chumbani na kupekua nguo zangu na za shemeji yako kweli?
Hicho sio kitu ambacho kimenileta hapa. Kilichonileta ni kujua hali yako, maana nasikia umeanguka huko.
Hali yangu haikuhusu kwa sababu umenikosea sana kabisa Maguru.
Sikiliza bwana, tusitake kukorogana. Kwa sababu kama kunikoroga umeona nikoroga vile vile. Yaani mimi kuja ndani kwako bila kutoa taarifa, yote unasababisha wewe.
Yaani unakuja ndani kwangu tena bila ruhusa yangu mimi. Unajiamlia amlia sasa hivi tu eh?
Na kikubwa haswa, kwa sababu nataka tuyazungumzie au sio hali yako tena, ni kwamba sitaki kufuatilia masuala yangu wala mimi kufuatilia yako. Kila mmoja pite huku huku tufie mbele. Sitaki habari hizo.
Maguru, unajiona sasa ushakuwa, si ndio?
He, kaka.